Huo ni msemo wa kujua tuko chini ya jua, sisi wanadamu hatuwezi kitu.
That is a saying to know. You are under the sun truly. We are human beings, we can't do anything.
Twatenda mema, maana yeye alituumba tutende mema.
You are doing good because He created us to do good works.
Ndio akasema tunaishi kwa neema, mtu asije akajivuna.
That's why I say, we live by the grace, lest one boasts.
Tuliumbwa tangu kwanza
You are created from the beginning
tutende matendo mema ambayo Bwana aliyaumba tangu awali.
to do good works that the Lord said from the beginning.
Kwa hivyo ukiona umefanya jambo lolote jema lile, usijivune, ni Mungu amefanya kutia nguvu.
So whenever you do anything good, don't be proud of. It is God who has strengthened you.
Si kwa uwezo wa pesa zako, si kwa uwezo wa akili zako, wala wa masomo yako, ni Mungu amefanya kukutia nguvu.
Not through your capacity, not through your understanding, or maybe your education. It is God who has strengthened you.
Maana alikuumba tangu awali utende hili.
Because He created from the beginning to do that.
Ndio usiseme mimi nitafanya hili
That's why don't say I'll do this,
na mimi nitanyorosha yule na yule na yule na yule,
and I'll prepare this and this and this.
kwa sababu una uwezo
Because you have the capacity with you.
utafanya kutoa nguvu na Mungu.
You are being strengthened by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema twaokolewa kwa neema.
As I said, we are saved by the grace.
Somee Waefeso 2:8.
Read for us Ephesians 2:8.
Mtu yoyote asijivune.
Lest one should boast.
Ukaona mwenzako anafanya kazi kinyongo ukasema kama ni mimi.
You see your colleague working weak, then you say, it could it be me?
Wewe ni nani?
Who are you then?
Ukafanya kutiwa nguvu na Mungu.
You are being strengthened by God.
Wala ukadharau mwingine ukasema kazi ile kama ni mimi ningeifanya vizuri zaidi.
Maybe you despise one and say that, could I be the one doing? I would have done it very well.
Wewe ni nani?
Who are you then?
Ukafanya kutiwa nguvu na Mungu.
You are being strengthened by God.
Ndio anasema mahali pengine, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
That's why it says in one area, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Maana yeye ndiye atutiaye nguvu kwa sababu.
Because he's the one who strengthens us.
Somee 2:8 uteremke.
Read for us Ephesians 2:8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Endelea.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tutende nayo, tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
We are saved by the grace in the way of faith.
Uamini Bwana Yesu,
You believe in the Lord Jesus,
utake, alafu ujue kwa mimi kwa kutaka kwangu si kitu.
you will, then you know I can't through my willingness.
Alafu muamini Bwana Yesu kwamba yeye ndiye awezaye kunitia nguvu.
Then you believe in the Lord Jesus. That he's the one who can strengthen me.
Mimi nimetaka kweli kufanya lile na kuenenda huku, lakini kutoka kwangu mimi siwezi.
I've truly willed to do this, go this side, but from me I can't.
Alafu umwamini yeye aliyekuumba ili utende matendo mema.
Then you believe in him who created you, that you do good works.
Mwambie Mungu, kutaka nimetaka mimi, lakini najua mwenyewe siwezi bila wewe.
Tell God, I've willed it truly, but I know I can't on my own.
Uliniumba nitende mema, nisaidie, naweza kutenda lile, tie nguvu kufanya lile,
You created me to do good. Help me to do this. Strengthen me to do this.
niwezeshe kuenenda huku,
Enable me to go this side.
lakini mimi nitafanya.
But I'll do.
Mimi si kama watu wengine.
I'm not like any other person.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona unakosa mema mengi, Mungu hawezi fanya kazi na mtu kama huyo.
You see, you are lacking so many good things.
Mwenye kujitumai,
God can't work. One who depends on his own.
mwenye kujitumai,
One who depends on himself.
asiyenyenyekea mbele chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Who doesn't humble himself under the mighty hand of God.
mkono wake ulio unahuisha na kufisha,
His hand that kills and revives.
unainua na kushusha,
It raises and brings down.
unafanya mgumu na kufanya moyo uwe mwepesi.
It can make your heart be difficult and again be easy.
Maana anasema nitakaye kumfanya mgumu na mfanya mgumu,
Because he says, whoever I want to make him complicated, whoever I want to save, I'll go ahead saving him.
nitakaye kumuokoa na muokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Alifanya kumfanya mgumu Farao, lengo aonyeshe uwezo wake ndani yake.
He made Pharaoh to be difficult. The idea is to manifest his power in him.
Akafanya kumfanya mgumu awe mshindani, asikubali haraka,
He made him to be difficult, to be agitated, and never conquer easily,
ili Mungu ajionyeshe uwezo wake.
that God may show off his power.
Akaangamiza jeshi lote la Farao.
He destroyed the entire army of Pharaoh.
Na ni wanadamu aliowaumba yeye, lakini akawaangamiza wote katika bahari.
And these are human beings he created himself. But he destroyed them all in the sea.
Na aliwaumba yeye.
And he created them.